Pombe, pombe, mshenzi wewe. Pombe, pombe, mpumbavu wewe. Leo nimeshikilia chupa yako na kisha nataka kuipiga chini, kisha niachane na wewe mazima. Nilikufanya kuwa rafiki wa karibu pombe, na kila nilipotoka kazini nilihakikisha nimekubeba kwenye begi langu ili niweze kwenda kunywa nyumbani. Lakini haitoshi pombe, ulinifanya nirudi nyumbani na kuchukua pesa za mshahara na kwenda kujichanganya na marafiki na machangudoa na kumwacha mke wangu alinipenda nyumbani. Pombe, pombe, mwanaharamu wewe. Leo hii majuto yamenikuta, nazidi kukulalamikia wewe kwa sababu huna busara hata kidogo. Pombe, wewe si wa kunivua nguo mbele za wakwe zangu. Pombe, kwa nini ulinifanyia kiburi na kunizalilisha mbele za watu? Pombe, hata mke niliyempenda kwa dhati aliniacha na kunitupia kila kitu nje kwa sababu ya wewe pombe. Pombe, ulinifurahisha pale pale tu nilipokutana na wasichana wa nje, kwa sababu hukunipa sura ya aibu hata kidogo. Nilitoka nao, lakini baadaye wakati wewe unanitoka nilijikuta najilaumu kila mara. Pombe, nakumbuka nilipokwenda kwenye harusi ya dada yangu Manunda, nakumbuka nilipokwenda kwenye harusi ya dada yangu Muna. Hapo ndipo pombe ukanichanganya kichizi mwanangu. Pombe, umeniaibisha mbele ya dada yangu, mbele ya shemeji yangu na wakwe zetu wa upande wa pili wa mume wa dada yangu. Pombe, wewe sio kunikojolesha hadharani. Ulinifanya niaibike kwa kujinyea kwenye shughuli ile baada ya kulewa chakali. Una majina mengi wewe mpumbavu, wanakuita ubanda, wanakuita uchupa, maana urabu. Wewe ni nani pombe? Ulinipa ujasiri hata kumtongoza mamangu mkwe. Pombe, tuke tuke, kudadadeki, tuke na kutema mate leo hii na kuacha na mkataba na wewe nimekata kabisa. Sitaki unizoee tena pombe. Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hiki. Haki ya Mungu, sitaki kabisa kuzoeana na wewe. Mpenzi, kipenzi changu ladhizi mwandani, naomba unisamehe. Nimeandika fukuto la barua hii kukutumia kokote uliko. Kipenzi, mke wangu, rudi nyumbani tuitengeneze familia. Najua mama mkwe atakuwa ananichukia hata hataki kuniona, lakini mimi leo kaboka mchizi, nimeachana na pombe. Nimegundua kwamba imenikoseshea ya bara na pwani. Kweli nisamehe mke wangu. Ninaomba ndugu na jamaa na ulimwengu mzima mniombee radhi kwa mke wangu, na pombe ilikuwa ni chanzo. Belianto uliimba, mimi najua kwamba pombe ni chanzo, lakini leo hii tafadhali, tafadhali moyo wangu, naomba, naomba, niko radhi kufanya lolote mke wangu, nisamehe kabisa. Naomba unipe nafasi nyingine kuilea familia yangu. Nimechoka kudhalilika kila kukicha kwenye mabanda ya pombe. Nimepoteza kazi yangu kipenzi. Baada ya kuacha pombe nikaenda ofisini, wamenikubalia kurudi kazini, lakini wewe tu ndo bado hujarudi kwenye maisha yangu. Mpenzi, mpenzi, naomba urudi nyumbani. Pombe nimeacha. Yamkini mahusiano yako yameharibika kutokana na starehe za hapa na pale, starehe za pombe, wasichana, pamoja na masuala yote ambayo yalimkasirisha mtu wako. Muombe radhi, mwambie muombe radhi, kisha chukua nafasi hii kumtumia ujumbe huu na hatimaye pengine atarudisha moyo nyuma. Pombe si kitu kizuri kwenye mahusiano. Jina langu naitwa Peter Mahabari, ankali la maankali. Unaweza kunipata kwenye Instagram kupitia jina la Peter_Mahabari. Pia kwenye upande wa peji za Facebook unapatikana kwa jina la Peter.